Vitu vingine acha hasira. Hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu.
Na ukubali kucorrectiwa every time.
Still the same Bible. Nasikia kaka ji.
Hasira.
Wewe kama una hasira ovyo ovyo wewe ni mpumbavu. Sio mimi, sisi tunaongelea Biblia.
Wewe inakaa ni kitu personal.
Tunaongelelea
Ni kama sijui ni kwa nini yani inakaa imeleta personal.
Na inakaa iko na target audience.
Hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Acha hasira wewe mpumbavu.
Mjinga sana.
Ni kweli ni waache kwa sababu wao wanatatiza pale ambapo unaenda pahali umepewa ruhusa kabisa ufanye kitu, lakini mwenye yuko hapo anajifanya ndo yeye.
Failure. Jifanya mbabe.
Hataki kushindwa.
Hataki.
Wewe ni noma hiyo.
So I have this question, guys.
Yes.
You know me, I like speaking English because my language. Ona sasa. Ona sasa mjomba.
Ama ni glass ndio nakufanya unaongea Kiingereza sana.
Okay. Ni glass bwana. Achana na hii juice bwana. Ona, swali langu ni hili na maybe pia nyinyi mtaje mjomba, lakini sana. Kuna chakula fulani tumezikula sana utotoni, but nowadays yani hadi tunaziona. So ni chakula kama gani unajua unacheki?
Hazina.
Chicha omena. Top 2.
Yani utotoni zilikuwa, yani hizi zilikuwa
Kwa ni chakula
Zilikuwa hapo.
favorite kabisa.
They were there. Maharagwe lakini bado napenda.
Achana na maharagwe bwana. Yaacheni maharagwe.
Hey, ni mimi niko na beef na omena bro. Omena niko na beef na omena na mchicha.
ushawahi kula malenge na muhogo? Malenge na muhogo.
Nisha.
Combination zingine bwana mnaweza tengeza sumu bwana.
Hapana, si sumu, ni chakula kizuri sana.
Ni tamu by the way. Ni tamu. Nishawahi.
Malenge ni mazungu ama?
Inaitwa pumpkin.
Marabu.
Maragu, pumpkin. Ah, kimanga hicho fresh.
Pumpkin na muhogo. Vitu zingine
Bro, that's a strong food.
You unakula unashinda the whole day.
mtajitengezea mihaso hapa.
Hapana.
That's a strong food. Sasa hiyo kulikuwa kuna hiyo mihogo, katongana changanya mihogo na kunde hapo ndani, asagwe na unga, inaitwa kimanga huku kwetu.
Kitu kama
Hiyo mihogo na kunde fresh mother shaitufanyia maana.
Inaitwa kimanga.
Inaitwa mokimo.
Hiyo kitu ina slap vibaya sana.
Sasa ni kimanga au ni mokimo?
sasa sisi ilikuwa kwetu
Okay, ni kimanga kwa Wagiriama alafu kwetu ni mokimo.
Si mimi nadhani mokimo inachanganywa na haya majani ya pumpkin sasa, majani ya pumpkin pia.
Na mihogo, malenge, everything.
Inachanganywa hapo ndani. Lakini nikiwa naishi Nairobi ilikuwa tunaichanganya na viazi. Hiyo.
What's mokimo without viazi? What a Kikuyu meal without viazi?
Sasa wewe ulikuwa hujataja viazi hapo.
Sikulaja viazi. Oh, iko viazi.
Hukutaja viazi. A Kikuyu meal without soup ndio
Is not, without cabbage soup and waru, it's nothing.
it's nothing. Yeah. You're right.
So kuna hizo swali langu hamjanijibu bwana.
kama kuna chakula basi kinanishinda ni hicho.
Mokimo.
Mokimo.
Kwa nini? I think it's the sweetest.
Siku ya
Ona.
Ona, si
kwanza
Hapana.
haiko tamu, lazima iwe
naonja.
Hapana.
na kitu kingine.
Imagine ni tamu.
I have a experience bwana.
Lazima iwe na kitu kingine hapo
Hey,
Niliweka nyingi, siku ya
uchanganye ndio
hapo mtu hapa hapo.
kwanza niliweka nyingi.
Hapo mtu hapa hapo.
Hey.
Hey, ili nishinda.
Haikunipa.
Ama ilikuwa imepikwa vibaya.
Sijui ile kitu si mimi nadhani kutest test tu. Niliweka tu.
Imagine si tasteless.
Hey, we.
Ipo yani tu.
Iko sawa. Yaani ni kama sima na mboga imechanganywa, you understand? Ni kama
mseto fulani hivi.
tu kimanga lakini sasa ni vile tu iko green na vitu vitu lakini nilipata kuku mbaya, it's sweet.
Iko tasteless.
Sasa ni taxi nimetemwa.
Hey.
Hey, taxi was just chilling.
Hivyo mazee. Kwa hiyo mimi niliwahi mtu hapa kulikuwa na buffet fresh. So first kabisa ulikuwa ni hiyo tayari. So I thought this food, unajua sikuwa najua ni nini. Nikauliza kama sijui ni, I thought, hey, this thing is sweet.
Very sweet.
So mtu akaniwekea kwa kijiko, kanipiga kwa sahani.
Mm.
So ile sahani mpaka ikawa half.
Mm.
Half yote iko na hiyo mukimo, nikachukua rice nini fresh.
Sema ongeza
Na chini najua kabisa hii kitu inakaa iko na viazi nini, yani kitu iko sweet.
Utaenjoy.
Hey, my friend, nafika naonja hivi.
Ama alikuwa ameweka njaa hii.
Ah, iko tamu. Imagine bahati ya Mungu, kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
kwa kudra. Mwezi huu tutumie hilo neno tafadhali.
MC akatangaza akasema, hii chakula haifai kurudi, muongeze chakula.
Chakula iko mingi.
Mimi nakula pale na mahasira zangu nikacheki.
Nakumbuka.
Kwa tangazo hilo nikachukua nikaangusha kabisa, nikaenda chukua mpya.
Utamwaga. Maliza kabisa.
Nikaenda bwana, nikafika hapo nikaiona mokimo. Hapana. Nikaleta plate mbele tayari kwa wali wangu, nikamwambia piga wali hapa.
Sifanyi kosa tena.
Is that you mokimo?
Not today.
No, not today.
Not today.
Leo ni wali.
Try tomorrow.
Nikajaza wali wangu fresh na pilau na manyama, nikaenda kula na amani kabisa.
Na sijawahi rudia hiyo kitu. Nikiona mahali nasema
Lakini hiyo design hiyo ungechanganya kidogo na ka stew pale kanyama kidogo tu.
Bro, ilikuwa na stew wakati nachukua.
Uvichanganye tu vyote viwili.
Lakini sasa
Lakini
Changanye nini hiyo kitu?
Iko tamu bwana.
ndio nakwambia labda alikuwa amepika na njahe.
you're missing out a lot.
Kuna beans njahe.
Njahe ndio nini?
Ndio hizo ziko sawa.
Peas.
Njahe ni beans zingine ambazo hazina, yaani they are tasteless. Ni kama tu beans tudogo tudogo, they are kama inaka blackish.
Kama soya beans.
Lakini hazina nutritious, they're nutritious.
Mbona mnakula vitu tasteless lakini?
Utajuaje ni watu from Central?
Wewe unajua vitu
Kitu hawakuli ni metal peke yake.
we already sweet enough. Hatuwezi kula sukari nyingi.
Nitagoma.
So yeah.
Na pilau yao hawa.
Sasa mnani roast.
Pilau pia haweki chumvi.
Inawekwa mboga, inawekwa vitu ambavyo yani sielewi yani huwa.
Hata beginner wa Coast hapiki hivyo pilau.
Ai.
Nakwambia hata beginner wa Coast hapiki
Nyinyi mlikuwa na bad experiences. You people had bad
Ai.
hivyo.
experiences.
Haya.
Tumeona ona uzuri vile naongea uzuri, tumeishi huko maskani huko kwa baridi.
Tajua. Tajua.
Tunajua vile wanavyopika hiyo ma design yao. Tunajua hawamo.
Heri tu nipikiwe nyumbani huko.
Kitu najua ni kizungu tu.
Yo.
Jikoni wache.
Kabisa.
Hiyo hapa nyuma achana.
Is that even a compliment? Is that even a compliment?
Hebu ongea kuhusu hiyo pilau, unaweza kuongea chochote pengine?
So na
Ule una mboga gani kwa pilau? Mboga gani?
Waweka mpaka mchicha.
I've refused.
Naweka mboga nyingi yani kwa pilau, yani inachanganya changanya, yani sielewi yani.
Wana ona.
Mimi labda naweza sema.
Siku zote, ngoja, siku zote ambazo tumepika pilau tukiwa huko maskani, lazima cabbage iko ndani.
ha?
Lazima cabbage iko ndani. Alafu kuna mbegu zingine zinakaa mahindi lakini si mahindi.
Minji.
I think ni hizo.
Nji. Hizo za green.
Hizo za green lazima ziwe ndani ya
Zinawekwa
Lazima minji ikue.
pilau.
hiyo pilau, ikuwekwe
Lazima carrots
Sasa nashangaa ni pilau
mboga mboga.
ikue.
gani? Basi hata angalau ningekuwa naona vile design vya black black vile, sijui ndo black pepper, vile design vya black.
Black pepper siko kwa da pilau obvious.
Sasa hawaweki hivyo kwanza hivyo hiyo design hapo unasema ile ambayo nikipata na kitupa kile.
Hawaeki hiyo nafikiri. Hawaeki.
Sijui chaitwaje.
Mm.
Hawaweki tayari hiyo design.
Karafuu.
Sijui mimi, lakini hiyo
Black pepper, black pepper.
Hiyo hiyo.
hayo mazingaombwe ya pilau ni hayo ambayo yanawekwa kwanza ndio hawaweki kwanza, jambo la kwanza.
Mm.
Yaani si kuna kale ka aroma kale kama pilau inapikwa maana unasikia yenyewe hiyo ni pilau. Hakuna hakuna
Msikue hivyo, msikue hivyo
Nani
ukweli.
wadau, msikue hivyo wadau.
alikupikia kaka G?
Hakuna ukweli.
Sikupikiwa, si tulikuwa tumeenda kwa function.
Tunaona mpishi ndo alikuwa mbaya.
Harufu nasikia ni nyama ya kuchemsha. Ukweli kabisa, harufu na ambayo nilikuwa nasikia navuta kule. Nyama ya kuchemsha.
Mimi I thought ni huko kwenye mimi nishaipikiwa na Mkikuyu bwana.
Na ilikuwa sawa, si ndio?
Ni safi kabisa.
Huyu
Ilikuwa sawa. Ni mwenye ameishi huku
Yeah.
atakuwa ameishi huku
sasa.
Exactly.
Mombasa, huyu atakuwa huyu ni wao wameishi huku Coast huyu.
Huyo. Huyo ameishi huku. Lakini wale wetu kule nini?
Lakini wao wenyewe huko ndani.
Watu wale wetu.
Sawa, hatukatai chapati ni ya brown.
Mnakutana.
Basi si kuwe vizuri. Si kuwe vizuri basi.
Kabisa, ile chapati.
Si kuwe vizuri sawa, brown chapatis. Basi zikuwe vizuri, tule vizuri tushibe.
What's going on in this podcast today?
Hivyo hivyo.
Ama kuna mshikaji pale jirani anaweka chapati carrot.
I'm so lost.
Ngoja, jambo la kwanza kitu ambacho tayari
Carrots kwa chapati bwana.
Wao wanaweka watu wengine wana grate alafu wana
hiyo chapati una basi hata hiyo karoti na afadhali.
Eh, inawekwa tu.
Kuna wengine wanachanganya unga wao, wanaweka chumvi na sukari alafu wanakupikia.
Chumvi na sukari yani iko
Yani unasema unakula dawa.
Chapati za sukari.
Chapati ya sukari, lakini sasa hapo ndani lazima iwe
Wacha.
kuna chumvi na sukari pia.
na chumvi, iwe na sukari. Inatoka
pancake kama ile chapati chapati.
Wewe.
chapati hata na pancake.
Lakini pancake ya chumvi na sukari iko tamu.
Pancake ya chumvi na sukari iko tamu, hatukatai. Maana hata na iko tamu kabisa
Lakini chapati.
Iko tamu,
hiyo.
Chapati yenyewe sasa.
Lakini sasa chapati yenyewe ile kabisa ambayo imekarangwa kabisa mpaka mapu unaiona kabisa pale.
lakini chapati yenyewe oh, not fair. Safi.
Chumvi na sukari.
Ah, kaka Jiwa alikupa
Watu
Huko juu huko.
experience mbaya sana.
wengine labda wanaenjoy, labda wakipika wanaenjoy.
I have very bad experience on foods huko. Niliishi huko kidogo.
Ni kitu gani basi ulipenda?
Huko.
Umehead sana.
Wadada tu na kizungu chao.
Period.
Na wanajua kuvaa vizuri sana. Kuvaa wanajua vizuri.
Anajua kuvaa.
Lakini upande wa jikoni si mwana.
Ah! Afadhali niko tayari nipike mimi, upike uposti wewe picha. Niko radhi. Niko radhi.
Tumefika hapo.
Kwa hiyo ndoa niko radhi mimi niposti nipike mimi. Lakini kama utachukua all the credit sawa.
Mimi ni post.
Lakini mimi niwe nimepika mimi.
Jamani.
Lakini Wanjaa anajua kupika. Si ndio? Wewe umeishi
Ameishi
Mimi
huku
huko.
najua.
Kenya
Najua hivi
Ameishi huko.
pika.
vitu. Sasa niko na swali.
Tuswalishe.
Niko na swali.
Swalishe mama.
Yes.
Do you think money changes people?
Money changes people.
Sana.
Yeah. Yeah.
Sana. Na change.
Money changes people.
Ina change.
Money can make someone that is very humble to be very arrogant.
Change.
And you, do you think money changes people?
Yes. Hata mimi naweza nibadilisha vibaya sana.
Okay.
Zabadilisha watu.
Zabadilisha watu.
Kwanza mimi leo ghafla bin vu nishakuwa na hela.
Zabadilisha watu.
I must show the devil that is a bastard.
Acha sasa
Nitabadilisha, nitabadilika.
Acha nikupe story ya mtu ambaye alipata pesa, ambaye hatarajii kupata pesa.
Tupatie. Aha.
Kuna mzee mmoja aliuza beach plot kule kwetu. Akapata milioni 36 hapo.
Aish.
That's too much.
Na hajawahi, na akaambiwa kama inawezekana awekewe kwa account, lakini akakataa, anataka azishike cash.
Cash.
Ah, cash.
Ndio.
Wewe utakuwa chizi wewe.
Nataka zikupatie bwana.
Sasa yule bwana sitamtaja jina. Si sawa.
Sawa.
Lakini yule bwana akachukua ile pesa akaiweka kwa kitanda.
36M.
Yes, akaiweka hivi.
Hey, nasema mattress ilikuwa juu juu sana.
Sasa kila siku ule bwana sasa pesa ikaanza kumbadilisha. Ikaanza kumbadilisha. Kila siku anachukua kabunda, anaenda anaingia kwa vilabu anaenjoy.
Kabunda. Surely.
Nikifika pale amelewa sasa, ana rafiki yake anamwambia ka hapa, shika sasa, gawanyia watu. Yaani watu wanapanga mstari, gawanyia pesa ngili ngili yani. Sasa yule rafiki yake alikuwa anagawanya, ikifika kidogo, si unajua ulevi, anabana na anasema zimeisha, anatoa wengine hivyo.
Anabana. Wa?
Ona. Sasa watoto wake tulikuwa tunasoma wote primary. Na wale nao walikuwa sasa nao si wamejua pesa iko wapi. Wanaenda pale, unachukua nao mkangiri, anakuja shule unamwona kijana, mbona tulikuwa sote
Hakuna vizuri kabisa, na enjoy yani na
lakini saa hii wamebadilika ghafla hivi.
Mzee ana hela chini ya kitanda.
Sasa yule mzee alifanya ile ilikuwa system sasa, nikakutoka na kwenda hivyo.
Nakwenda.
Baada hata haikumaliza muda, baada haikumaliza hata miezi, hiyo pesa ile anaenda anafika hapo imebakika kabunda kamoja.
Kabunda kama we.
Sasa akaamka hivyo. Sasa anaangalia yule rafiki yake mwenye alikuwa anagawanya pesa. Huyu jamaa amejenga manyumba hata za kukodisha, yuko sawa kabisa. Unaona? Lakini yeye hana kitu.
Hana kitu.
Saa hii beach plot ndio ile ilienda, lakini saa hii amerudi Tandale.
Imejengwa vizuri hiyo beach plot.
Na si hapo.
Unafanya kuona hapa ilikuwa ni shamba yangu. Saa hii anafanya kuona tu ndio amepigwa ukuta hata huko ndani yao.
Jamani.
Noma.
Kwa hiyo pesa inabadilisha watu.
Ah.
Pesa inabadilisha watu.
Ni kuku na nini kama unashangaa?
Bro, umefeel sana nini?
Kuna wengine nao, kuna wengine wamepata hizo, alikuwa hajui hata Nairobi, lakini sasa amepata hiyo pesa,
Nashangaa. Bro, check. Eri uende uishi na
Anasema acha nikaone vile Nairobi inakaa.
anaenda anakula lunch Nairobi,
Nairobi anakuja.
siku naye si yuko mwenye alikuwa
anapanda ndege anaenda yuko
Si hapo iko pale.
akienda anapiga dina Lamu hivyo, ndege amerudi Malindi hivyo.
hivyo anarudi hivyo.
Yaani yeye chakula yake
Pesa.
Unaamka hauna kitu,
amejisikia tu leo acha nilale Lamu.
Basi iwe hivyo sawa, lakini source iwe inatoa kila mara.
unarudi pale pale.
We huna source nyingine ya kuleta, hauna inlet nyingine, unatoa tu, unarudi.
Nini alafu
Hata kama sosi inatoa kila mara.
lazima ujipange.
Kuwa tu na akili bwana.
Kuna watu wanaishi good life bro.
Pesa inaweza kuchizisha mtu.
Kuna watu wanaishi good life. Pesa iko nyingi, watu wanaishi good life. Mimi nipate pesa nyingi tu vizuri vizuri, naishi poa. Ah, nitakula lunch Nairobi bwana.
Hapana.
Unaona sasa, unaona sasa.
Nirudi nilale Kilifi. Ah, hapo nasema kama inlet iko vizuri, kama inlet bado
Hautajia hata kama inatoa kama
inaingiza hela.
Ati lunch niende
maji utakuja
Si nimejipanga brothers, nimejipanga, niko na kila kitu ambacho nataka.
nikakule Nairobi. Kwani hapa Mombasa hakuna hoteli yenye naweza nikakula hapa Kilifi mpaka niende?
Sasa hakuna, ndio nataka kwenda kula lunch Zanzibar.
Pole pole.
Pole.
Pole pole.
Sawa.
Si hela iko inaniruhusu nikale lunch Zanzibar.
Punguza munkar. Punguza jasho.
Na mahali wapo nachimba bado zapatikana.
Bado kuna zapatikana.
Yeah. Si unaona pale ambapo unachimba kama hazipatikani, jipange brother.
Pole pole. Munkar.
Jipange. Lakini kama mahali unachimba bado ziko zinapatikana, kula maisha.
Oh, unachimba unapata na
Ishi vizuri.
Hapana, hapana.
Mimi niko na opinion nyingine.
Jipange tu, jipange.
Niko na opinion yangu.
Nyinyi hamnielewi hii opinion
Opinion yako acha ni.
Na disagree na nyinyi at some point.
yangu, yani rahisi sana.
Mimi I don't think money changes people. I think money reveals the real you. It doesn't change you, it just reveals the new you. It reveals the real you, not the new you. Because tuseme sasa hivi umepata pesa umekuwa na kiburi. I think hapo kitambo kiburi ilikuwa, but don't have something to back it up.
Ilikuwa iko tumetulia man.
Uko na kiburi lakini kiburi with money.
Kiburi plus money.
So imekuwa
You understand? Sasa ni kiburi pro max.
Imekuwa elevated.
You understand?
Yeah.
So I don't think it changes you, it just reveals the real you.
The true you.
Okay, But wengine inawabadilisha.
Exactly.
Wengine inawabadilisha.
Wengine inabadilisha juu wengine bado hawana pesa lakini kiburi ipo, yani wako na dharau tayari.
Na pia kuna wengine ambao walipata pesa ikawatoka na wakapata sahi wako sawa. Sasa yule tunataka kusema amebadilika sasa, kiburi imeisha, sahi inabadilisha watu.
Wako vile vile venye tumewajua. So Wengine inawabadilisha, wengine
Inabadilisha watu.
Inabadilisha.
inawatoa sasa. This is this.
Mimi nadhani inakutoa out of the cocoon, now you become the real you.
Huyu ni huyu.
Sasa tunajua, oh, so huyu Jimmy kumbe alikuwa hivi.
Alikuwa anateseka.
Vile hapo anapita kumback up, lakini vile sasa hivi pesa imekuja, now we know Jimmy.
Alikuwa anateseka, sasa pesa ako nayo.
Alikuwa hajui mdomo wake autetee vipi.
Ehe. So yeah.
Huyu hata umemsikia dhari chenye anawaza.
Nitamsikia Zanzibar.
Hata Mungu hawezi.
Bro, pesa huisha.
Aende Zanzibar lunch, aende na
Abarikiwe leo huyu. Abarikiwe leo. Mungu anafikiria mawazo ni haya kwa aende akila lunch Nairobi kwa sababu pesa zipo zinaingia kila kitu.
Nyinyi hamjanielewa kabisa.
Mungu alikuwa anaangalia kubariki akasema anakuajiri
Yaani hamjanielewa kabisa yani.
Anaangalia baraka kamba huyu.
alafu akasema
Hamjanielewa kabisa ni point yangu.
Hii account yake acha nifunge tu.
Nisikizeni. Hii point yangu ilikuwa very rahisi kabisa yani. Point yangu ni kwamba una hela kabisa, si ndio? Nyingi tu. Na mahali unazipata bado zipo, zinatoka. Zinapatikana yani. After umewaka una earn. Umenisoma mpaka hapo? Background yako umeweka vizuri, iko sawa. Hasa kuna sababu gani hapo ya kusema mimi sitaenda zangu Nairobi kwenda kula?
Kaka G, kitu yote happen. Anything can happen bro.
Ndio, anything can happen, ni sawa. Lakini nikisema background hapa, ina maana hiyo hapo nyuma hapa nimepaweka pako sawa, pako sawa, nimejipanga.
Sifanyi vitu kwa sababu ati wengi wamepaeka na pato bado pakaharibika kaka G.
Jimmy, acha nikuulize.
Nyinyi niacheni nikale lunch Zanzibar bwana.
Ngoja nikuulize, ukipata 1M sahi, what are you doing first?
1M. 1M hainitoshi.
Sahi.
Mimi 1M nalipa madeni yote.
Ah, ndio hiyo.
Saizi hainitoshi 1M nalipa madeni yote, nitabaki kama shilingi 10,000. Hainitoshi milioni saizi.
Okay, umepata 10M, umepata 10M.
10M. Hapo sasa tunaweza anza kufikiria yani niweke sasa background vizuri, niishi, nijikimu vizuri.
Ah, umepata 10M.
Yaani mpaka leo niko stable vizuri. Alafu sasa ndio nipate sasa 10M nyingine, niendelee kuwa stable vizuri, nimakinike. Mpaka pale wakati sasa nimefika kama sasa naweza kuwa niko na kama nimefika kwa biz huko mabilioni. Tunaenda kula mbali.
Sasa
Tutaenda kula South Africa nirudi home. Shika kaka ji.
yaani mpaka bilioni ndio kuwe happy in this world.
Mimi nakwambia ona.
Yes.
Niliwaambia hapo nyuma. Mkaniambia hela si kila kitu, lakini hela inacheza part kubwa katika maisha ya binadamu. Hela ni muhimu.
Na agree. Ni muhimu kabisa.
Almost karibu ndio kila kitu. Mapeni.
Ai.
But acha nikwambie kaka G.
Umaskini wazee, umaskini ni mbovu. Mimi naambia kila siku naambia.
Kaka G, acha nikwambie, kaka G nikwambie, unaona pesa iwe nyingi iwe nini, but
Kama unaenda, tuseme unaenda holiday bana.
ni sawa, but siwezi toka kwa sababu pesa ni nyingi.
Lakini ati unaenda tu kakule lunch urudi.
Asubuhi tayari mama, this is lunch time.
Hauna nani yoyote kazi yoyote.
Let me book a flight to Nairobi, then I'll come back. So hata naanga hapa naambia okay, the next 2 hours
Naenda lunch.
Mambo ya private jet ni nini?
nitakuwa.
Uenda waingia private jet lako roho safi, va Kempinski.
Eish. Yaani mpaka uko private jet. Mazee umefika mbali.
Yeah.
Zaisha.
Sasa hiyo mimi nikifikiria kwa dingi nafikiria at that angle.
Amka bro,
At
Sasa unaona
amka, amka.
that angle.
nini Jimmy?
Sijalala.
Mtu kama wewe ukipata pesa ama ukipata opportunity ya kupata pesa.
Amka.
Pesa ikiingia sahihi. Enda tu kama ni baharini, go and breathe. Breathe in and out.
Nitabreathe nikiwa hapo ndani.
Sasa ndio shida. Breathe in and out. Maana ukikuwa ule mtu impulsive, utakuta by jioni hauna anything. So take your time, si ndio?
Kila siku nipatapo rumuni na hesabu tu niko.
Was confirmed tu.
Maana uamini. So take your time first, breathe in and out. Maana pesa pia huwa ina move watu vibaya.
We ni podcast, niko na akili, acheni ujinga.
Kama mwingine mwenye alipata pesa hiyo akasema ni pay cash, alafu akaenda nazo nyumbani, hakulala kabisa hiyo
Huwezi
Unalalaje?
siku.
lala.
Unalalaje?
Hakulala kwake ikabidi sasa asubuhi
Usingizi unatoa wapi bro?
Upate something else.
nimefika, akarudi baga akaziweka kwa jisuti, yaani akaziingiza kwa jisuti, anarudi nazo, hataki kuzishikilia kwa mkono.
Yaani uamini. Uamini hata baba.
Tunabadilisha watu hizi vitu.
Pesa inabadilika.
Kama shilingi 5,000 tu nakufanya ngusa pochi street kila mara kinatembea tembea kidogo.
Unagusa
5,000 basi nyingi.
Na confirm pochi vipi bado iko.
Kama iko na 500 ipo changu nitaangalia sasa.
Ama ufike mahali ujifiche kidogo ufungue pochi
Uconfirm.
uangalie.
ziko hivyo.
Confirm zipo hizo.
We.
Ndio maana siweki pesa kwa wallet kabisa.
Maskini ni
Unaweka pesa wapi?
Maskini si
mbovu nyinyi.
Kwa mfuko tu kawaida.
mzuri.
Maskini ni mbovu.
Kwa nini unaweka kwa wallet?
Wallet iko na ID tu. Hivyo tu.
Unajua unajitabiria vitu nani, unajitabiria poverty.
Sina time ya kuweka pesa kwa wallet.
Kwa nini?
Si hivyo tu. Pesa ni kitu.
Hiyo si respect for money. You should respect money.
Ni kweli. Sasa utaweka wapi na ikae vizuri wewe unaweka wapi ikae vizuri ile pesa?
Eh, huwezi weka pesa kwa utaweka wapi pesa ikae vizuri? Unajua unafaa kuheshimu pesa ndio
Si unaweka kwa mfuko?
Ah,
ikufanyie kazi vizuri.
Ewe.
It is true. Sasa kwa wallet unaipanga vizuri.
pesa ni uipange, ipange vizuri.
Teachers.
Eh, you have to unaipanga vizuri, inakaa neat, unaelewa?
Wapi? Neat ni pesa yenye inatumika. Ati neat, neat, neat.
Exactly. Lazima ikae neat.
Kitu utapeana upewe nyingine unaweka neat jamani.
Sasa hivyo ndo inafaa. Hivyo ndo inafaa. Si pesa unaenda kulipa mahali unapata pesa imekunjana kunjana inakaa sijui vipi.
Ni kweli. Mwanzo sisi wa Kenya kweli hatujui kuweka pesa vizuri kabisa.
Mnasema kuweka pesa neat.
Eh.
Mshaona mama wa samaki nyinyi?
Wanafunga kwa maleso.
Lakini si wanakunja.
Wamama ambao wanatuuzia samaki.
Ah, anakunja
Hata mimi nakunja,
Wanakunja.
Anakachukua na kafanya hivi.
sina kunja niweke hivi.
anakakunja kana
Exactly.
Si pesa nakunja, niweke vizuri kwa mfuko.
Mama wa samaki anachukua na kafanya hivi, anakaeka kwa leso anaipiga fundo.
anapiga, yani inakaa
Kwani umesikia
Ni sawa.
vibaya.
nitaichukua ni kote kote?
Ukipewa change na
Hata kama sikukosa kosa, lakini sasa umeweka kwa mfuko,
Inafaa.
Nitaipanga pesa vizuri niikunje katikati niweke hapa.
umechukua handkerchief umeweka hapo, alafu sasa inaanza kufinyana.
Hapana, andika chifu na kwa kivyake.
Aya, sawa. All in all, weka pesa kwa wallet.
Oh. Hapana, wallet yangu iko hivyo na ID tu.
weka pesa kwa wallet.
Sieki.
Mimi nimechoka.
Eka.
Siwezi eka bwana.
Eka mutoke podcast.
Acha niende.
Weka pesa kwa wallet by the way.
Siwezi.
Respect money.
Nilifunzwa hivyo na babangu.
Na nani?
Ewe, lakini
Hapo siwezi
Okay,
all in
comment sana.
my dad tulikuwa tukienda na hiyo.
My dad wewe.
Okay, wallet ona babangu yani alikuwa na ile yani wallet itakuwa si wallet ati pesa yake ati yangu yote yenye sasa niko na 10K.
Eh.
Yote ati niweke kwa wallet. Hiyo nayo sahau. Kama niko na 10K wallet yangu utaiona na 2K ama 1K.
Hizo zingine.
Ziko kwa mfuko tu, tena mifuko different.
okay.
Hiyo ni survival, inaitwa survival whatever.
Yeah. My dad alikuwa hivyo.
Sasa wewe technique
My dad alikuwa anaweza naye hivyo kwa mpata paka hapa kuna hela.
Ama kwa socks.
Hapa kuna hela, hapa kuna hela, hapa kuna hela. Ama kwa socks kuna hela.
Kwa
Paka unaweza enda naye tu kufika high school hivi amekupeleka na kukupa hela. Namuona sana cheki, ziko wapi?
hapa hakuna tena, angalia hapa.
Atoe hapa hazifiki. Atoe hapa hazifiki ndo acheki kwa socks cheki atoe akupe. So ni kama yeye anasema mimi ati muone umebadala na budangu. Utamuibia kidogo. Zingine lazima utapata zote.
utapata zote.
Utazipata.
Lazima utabakishia fare kufika kwenye anaenda bwana. Yaani nichukue kila kitu.
Sasa ya nini ujichokesha hivyo? Usiweke basi M-Pesa.
Kama juzi wallet yangu ilipotea, si kama ingekuwa na pesa ile time zingekuwa zimeenda pesa. Lakini ilipotea.
What if haingepotea?
What if ilipotea?
Sasa what if haikupotea?
Already ilipotea.
Sasa unaona ukikuwa negative, sasa utafikiria hivyo kila saa.
Hey. Okay, mimi siwezi kwa pesa yangu yote yenye niko nayo sasa siwezi weka.
Basi eka do M-Pesa basi.
Siwezi weka. Siwezi weka kwa wallet yote.
Gawanya soft money alafu na hard money. Lakini usikuwa unaweka huku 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 huku.
Hiyo nayo hamwezi ni convince.
Mimi nakwambia.
Wallet yangu mtaiona hivyo. Ukiona wallet yangu haina pesa, either ziko M-Pesa ama ziko kwa mfuko mwingine. Wallet yangu hiyo hamtaiona na pesa.
Ni muhimu kuweka, hata mara nyingine huwa hata kama huna pesa, kuna pesa ingine huwa kwa wallet haitumiwi, inawekwa tu pale kwa sababu ivute
Si ndio unaweka tu yani?
Ya attract zingine.
pesa.
Ah, hiyo najua, hiyo najua, hiyo najua.
Hiyo beliefs yenu nayo siwezi hiyo.
Sasa ni
Imagine ni ukweli.
Siwezi kuwa nateseka na pesa nimeweka ivute mwingine.
kweli
I need money, naweka pesa ivute mwingine. Hii iko hapa, kumbe nitaweka nyingine ivute mwenzake.
Sawa.
My friend.
Hujaelewa hii point wewe.
hajaelewa.
Hujaelewa hii point.
Ati
Hujaelewa hii point.
Hebu mweleze tena.
ivute mwenzake.
Hujaelewa hii point.
Si mmesema pesa haitumiwi, iko kwa wallet tu haitumiki. So sasa nataka kuitumia nisiitumie kwa sababu nimeweka ivute mwenzake.
Ah,
Exactly. Kwanza kuna ile pesa kwanza.
My friend. Uko na njaa unaweka pesa ivute mtu.
Wewe una overthink.
Labda niko na currency basi ya bongo hapo ndo niweke hapo
Lakini kama ni Kenya
Unaweka
kwa
inatumika.
kando lakini ya Kenya.
ndo niweke hapo ivute hao wengine.
Hata dola huwezi weka, unaenda
Naenda change. Dola
Ah.
pahali una change bas story.
nitaikaje itulie ivute mtu? Ivute mtu na sign it.
Mimi am a believer of vile China anasema.
I need that money right now.
I believe.
Mambo ya kuvutana na wengine.
Umekataa?
Nimekataa. Sasa hii yani time ile nataka.
Shida ni uchochole, shida sisi tuko hahe.
Exactly. Hey, poverty.
Thank you for
Poverty.
Poverty, we got you poverty.
understanding. Thank you for understanding.
Ona, Mungu
Ona, kitafika time
Small change unatafuta.
atusaidie.
vitu vingine ukivifanya utakuwa utatiziki.
Eh.
Unaelewa utatiziki, okay. Hii iko hapa.
Lakini sasa everything
Ona itafika time naweka pesa kwa wallet na sina amani kwa zinacheki hii ikienda nini kwa iko nyuma.
sasa ndo nasema everything.
Na kuna wengine hata husahau kama kuna pesa, ameweka kama
Sasa
Unasahau vipi
5,000.
ukiona sasa unasahau kabisa kuwa niko na pesa.
lakini unasahau we
Jua shaanza kuwa na pesa.
you have enough.
Sijaifua pesa mimi.
Ah, mimi sija.
I don't have that time nifue pesa.
Ha? Hujafua pesa.
How? Pesa ni mpaka nifue.
Kwanza nasahau vipi? Hata 10 najua mahali fulani niliacha 10 bob.
Why guys?
Kuna mahali niliacha 10 bob.
We. Nitafuta mashilingi mimi.
So tuseme kuna siku zingine si wa mtu unasota alafu unaweza kuangalia zile bag zako kama ni trouser.
Sina hiyo muda, sina muda.
Ni wewe hata ubodha kuangalia ama unajua huna.
Sina, najua hakuna.
Kama sina najua sina.
Juu kama navua nguo zangu lazima niangalie mifuko yangu yote niweke kitu kwa mfuko niweke hapo chini.
Wadau.
So ni kama nyinyi mnafua Mnapata nguo, mnatoa.
We need to practice. Ama hata bag unaona wapo uliacha nini nini unatoa.
My friend, you are rich. You are rich.
Si ati rich, ni vitu zingine una practice, imagine.
Hapana.
Kupractice kwa kusahau pesa.
Ku practice kusahau. My friend.
Kupractice kusahau pesa kwa wallet.
Ninyi
Don't do that.
Ama
hamnielewi.
Don't do that, Wanja.
Hawakuelewi bana.
Ona, for you ladies ni sawa.
Practice what you need to become.
Juu mimi nilikuwa na tabia. Mamangu najua kabisa. Mamangu akiondoka leo ameondoka na handbag ile ya jana haikosi simu.
Haikosi.
haikosi 100, haikosi
Haikosi.
Haikosi.
50.
Hivyo sasa.
Haikosi hiyo 50 ni hiyo haikosi.
Ya mzazi hiyo fresh.
Hivyo.
Nishapata nyingi sana.
Unajua watu wanaweza sahau. But yeah.
Aisha pata mimi.
So yeah.
I can't do that. I can't sahau.
Everything needs practice. Practice for
Hata nimetoka kabisa nguo hii. Baadaye ndo nimekuwa nimefua bwana 100.
Alafu ona umefua.
Kwanza basi hata naweza nije nipate siku nyingine naweza sikia uchungu sana.
Ina
Yaani siku nilisota kumbe hapa kwa hii mfuko kuna shilingi 100.
Uchungu. Kuna 100 bwana. Ai.
Naweza sikia uchungu nikaichapa vibaya sana hiyo pesa.
Watu wanaziacha.
Sasa unaona kwa kuwa
Watu wanaacha kwa sababu mjomba
Wanaacha mzee.
unajua kwamba you're on the right path.
ako nazo. Mjomba mwenye anaacha si nini?
Si ati sorry, imagine kukuwa nazo. Ni tu kupractice.
No, huyo ana shida ya kusahau tu.
Si shida na kusahau, ni kupractice.
Si shida.
Hiyo una practice je kuacha?
Si kupractice kuacha.
Huyo ni Peter anasahau tu ovyo ovyo.
I knew it. Nilijua tu tena kapita ya kuacha kusahau.
Ako na amnesia.
Small change. Mimi siwezi sahau. Nasahau vipi?
Niache. Tuambie tafuta machenji kwa nyumba.
Hata hela ni muhimu bwana.
Sasa sio ndo nilikuwa nakwambia. Kuna time unasoma unaangalia kwa bag zako. Unajua huwezi kosa.
Kwani bagi gani?
Sasa kama eh?
Sina, tuna bagi sisi za kubebea pesa. For you, utasema for you. Kwa nyinyi mna handbags. Hiyo mnaweza angalia, mimi niangalia wapi?
Kwani mimi ni baby bag hata kama ni kadogo kakuwekea
Kabagi kako gani?
simu.
Kwani mfuko ni ya?
Si mfuko ni wa pesa vile mmesema.
Sana sana kwa mifuko ya
Bags hizi zenye anavaa wanaume hizi hapa.
Si pesa itakuwa huku, simu huku.
Oh, hiyo ni sawa. Hiyo iko sawa, lakini mimi si baby, mimi sijaanza kuvaa.
Yaani uma backpack. Ile tu bag hiyo.
hiyo bagi.
Ya kuvaa kabisa.
Hiyo mwanzo
Ile bag tu kadogo.
Kadogo ni sawa.
oh, kadogo ni sawa unasahau.
Lakini nilidhani ni ile kubwa kabisa.
Lakini ile kubwa basi hata utaanzaje kuweka pesa?
Natembea nayo. Nimekuwa
Utakuwa umechizi.
si hata mtu akifungua nako nyuma anakukwala.
Utaanzaje kuweka pesa hapo?
Hey, bwana.
Anyways.
Mwingine basi hufungua kabisa jibagi, unamuona basi anaangalia kumbe ameweka pesa.
Ameweka pesa huko ndani.
Pesa kwa bagi yenyewe.
So you guys mshaifika ile kiwango ya kuhate shule.
Iku?
Kuhate shule.
Chapter 5.
Uwe shule.
Ko chapter 5.
Hadi ushawahi kupeana sababu ama kutoa sababu ama kucreate sababu tu, yani kwa nyumba usiende shule, yani usiku juu
Prayer.
Primary nishawahi.
umeamka tu sisikii tu.
Shawahi.
Yani nishawahi waza paka mwalimu sikuwe na kifo tu pale
Unafurahia hivyo kwa sababu sasa unakaa kabisa.
Lazima.
shule, yani tuamue tusiende. Ama utengeze tu kitendo asubuhi. Kama mimi najua kuamka asubuhi, najua nguo zangu nimezianika kwa baraza kabisa. Asubuhi zimenyanyuka fresh, naweza vaa nikaenda shule. But nikachukua kwa sababu usiku kulinyesha. Nikachukua zile nguo nikazidip tena kwa maji.
Akaziingiza kwa maji.
Safu nikazichukua hivyo bila hata kukamua, nikaziweka juu. So hata mother akiamka anasema ah, simenyeshewa.
Anakuelewa tu.
Naambiwa utaenda zikikauka utaenda sana na shule. So primary ulikuwa unaweza enda sana, nikasema fresh, sasa naondoka baadaye.
Kuna
Nashinda tu, yani ni siku tu, yani yaenda tu,
Yaenda hivyo.
I guess kila mtu ashaifika hiyo stage.
yani ujisikie kabisa hii ai shule bwana.
Na kuna nini?
Wewe mkijana hapa hilo.
Mimi singeweza fanya hivyo. Ati nifanye hivyo? Mother anakupa mfumo mpya hapo. Hata kwa yashona. Mother si yashona. Anakuvutia shati mpya bwana.
Ni uniform una.
Anasema vai.
Shika.
Vai, shida ni gani?
Nenda shule. Kuna shida nyingine labda?
Ama ulikuwa na sababu nyingine?
Sikuwa na sababu. Lakini mimi mwenyewe primary sikuwa mtoro.
Mimi nilikuwa najifanya tu naumwa.
Primary sikuwa mtoro.
Hata mimi.
Alafu nahudumiwa tayari hapo roho safi.
Lakini zangu hazikubackfire kwa sababu nilikuwa haziko nyingi. So ile siku nitasema inaaminiwa.
Naaminika. Oh.
So nilikuwa nasema tu pumzika pumzika, lakini
Mimi sijaitwa sababu ya kuumwa. Lakini vituko vituko tu vya hapa na pale.
Mimi
hata nilikuwa nikitoa
Primary ilikuwa good boy. Mimi nilikuwa
nishatoa
kina nini?
muoga mimi primary.
kuumwa. Naumwa basi hata siwezi kabisa. Hivyo kisha unapewa dawa unakunywa.
Alafu inaruka.
Na
Unacheza
Unasahau.
unachangamka kabisa.
unashangaa.
Tena wewe.
DJ, si ndio alimsema anaumwa hadi shule. Sasa ndo anaruka ruka hapa. Mzazi anaweza kusema na cheki, hapana. Young man, vaa nguo uende shule.
Enda shule.
Kule ulikuwa unaweza enda after lunch kule shule.
Plus mimi primary kulikuwa na crush, sasa nilikuwa siwezi afford shule kabisa yani. Nikamuone tu nisikie raha.
Guy.
Hey, nyinyi mmeishi maisha ya Hollywood mkiwa wadogo.
Hivyo tu yani.
Alikuwa kweli.
James Mangi, yani
Sasa Kulikuwa na crush kule darasani.
Huwezi kosa shule kwa sababu ya crush.
Sasa ulikuwa yani niende tu yani hata kama sitamuongelesha yani sitamwambia chochote.
Umeona? Unasikia raha.
Moyo uko mahali pake yani unaridhika kabisa yani.
La.
Eish.
So unajua moyo ni kitu kidogo tu.
Must be nice. Hey.
Ndio maana
Kijana huyo.
Wenyewe umeona mengi.
So kwa sababu leo tuko na mjomba hapa ameoa na tuko na mwanamke hapa, I want to ask this question. So guys, yeah.
Awe.
Kizungu bwana
piga piga tama kizungu kirudi.
kimepotea ghafla. Someone told me that it is very bad kwake to marry a woman au mwanamke mwenye ameajiriwa yuko na boss. Yani it's good kwa mtu yuko amejiajiri. Are we together?
Tuko pamoja.
Do you agree, mjomba?
Hebu rudia.
Same, thank you.
Ni sawa. Yani kwake anasema ni sawa sana uwe mwanamke mwenye yuko amejiajiri,
Ambaye amejiajiri.
Kuliko
usioe mwanamke mwenye yuko na boss.
Kuliko mwenye ameajiriwa.
yeye mwenyewe anafanya kazi gani?
Yani mwanamke kama ako na boss, hiyo kwake ni red flag, yani hapendi.
Yeye anafanya kazi gani?
Huyo bosi wake.
Boss wa kiume.
Sasa yeye anasema hivyo kwa sababu ashao jaribu basi vikamkosekea ama
Ndio nauliza anafanya kazi gani yeye mwenyewe.
Sijui mimi anafanya kazi gani.
Unajua he?
He was just saying like kwa maoni yake yeye kwa maoni yake haizi oa mwanamke mwenye kuna boss.
Usipang acha ni kwa maoni yake. Unajua kuna opinion zingine mimi sioni kama surely in this era, in this surely drop some things guys. Kuna vitu mnafaa ku drop. Kuna
Ah, we ni nini ni yeye si Wanja.
will I deal with the current state of the economy or
Punguza jazba. Punguza jazba. Si mimi Hari
wadau? Let's choose problems. Let's choose struggles.
tafadhali, ni mimi Hari nimefanya kuleta.
Wewe ndo mtuma.
Ni mwingine, ni mwingine, ni mwingine jamani.
Acha nikupige moyo alafu na ukampige yeye.
Unaongea kama mimi ndo nime
Wewe umeongea.
Wanja tupe maneno, nakusikiliza, nakuelewa sana.
Kuna vitu zingine siwezi tolerate. Siwezi tolerate kabisa.
Hata mimi siwezi tolerate.
I cannot tolerate. Ati nisi fanye kazi kwa sababu niko na boss. Una prefer nimejiajiri mwenyewe.
Yeah, you have your own
That's nonsense number one.
job.
That's nonsense number one because nimeenda shule nikasoma, nikapata kazi. Sasa hii kazi niache nitafute capital ambayo sijui itatoka wapi just because wewe hupendi mtu ameajiriwa. Does that make sense to you? It makes sense. Hata ukikataa, it makes sense.
Nani mimi? Ni ujumbe nimeleta jamani kwenu ndugu zangu.
So nenda kamwambie kwamba I make sense. I make sense.
Hiyo hajaongea.
Ah.
Kama ni lazima ona, kama ni lazima sana yani mke wake awe hajaajiriwa, yeye ampatie biashara tena angoje kabisa ni mpaka ile biashara imepick ndo amwambie sasa acha kule, baki hapo kwa biashara yako maana imeanza kupick.
Roho safi. Iwe sawa. Haya, njoo.
And I think there's another problem, insecurity. Eh? Insecurity, kwa sababu that is giving insecure. You are giving insecure kabisa. Why can't I have a boss? Unataka nilipwe na nani sasa? Nilipwe na nani? Ndio nimempata hapo nifanye nini? Watu wananikasirisha sana. Whoever you are.
Usikasirike, usikasirike.
Si mimi Wanja. Wanja.
Usikasirike, usikasirike. Usikasirike ni
Unajua nikasirika kwa sababu these are real life things.
Yeah.
ya.
Kuna vitu ni real life by the way. Unaambiwa sijui usiende kazini, sijui utukue housewife unafanya 9 to 5. Utanipatia nini? 9 to 5 ni kwa housewife na 9 to 5 surely.
Mbaya, mbaya. Mbaya.
Usikasirike.
Wengine waelewe 9 to 5, hata mimi sielewi.
9 to 5, okay.
Usikasirike.
9 to 5, imagine hata.
Una float, yani 9 to, yani unaingia job 9 unatoka 5.
Pole, pole.
Unatoka 5.
Yani kazi hiyo kuajiriwa sasa.
Okay.
Ndio maana nasema huwezi niambia niache kazi na wewe ni 9 to 5. So unajua 9 to 5 si ati ni kazi unalipwa pesa nyingi. So if you are somebody mwenye umeinvest, kama wewe ni Elon Musk, niambie niko nyumbani nitakaa. Lakini kama wewe ni Harry from down the road.
Na halafu hayo mambo hayo ati ya kazi, nitaoa nini?
Kama wewe ni kahindi no.
Nitaoa nini, nitaoa nini?
Kama ni kadenge hapana.
Unajua kitu ambayo inaitwa mapenzi ni kitu tofauti sana.
Tofauti sana.
Kwa hiyo yani hata unapenda mtu hujali ana kazi gani, hujali ako
Yaani mjomba ni tofauti sana.
Yaani watu mimi eish, ati kazi very different.
vipi wala nini. Mapenzi ni kitu tofauti kabisa na hiyo.
Kwanza mapenzi haifai kunani kutampa na kazi ya mtu. Haifai kutampa na kazi ya mtu kabisa. Kwa sababu wewe ulikuja ukanikuta. Unanielewa? If you don't love this situation that I'm in right now, leave. Go.
Ni kweli.
Siwezi, kuna vitu naweza adjust.
Lakini Wanja, ngoja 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 ngoja.
Kuna vitu unaweza adjust, kuna zingine
Kabla adjustments.
Siwezi.
Kabla adjustments. Lakini si I think ni muhimu kufanyaje? Ku fit in, like kujifunza yani umwelewe mwenzako na ufit in kabisa vizuri yani paka muwe mnaelewana. Sasa labda Kwa upande mwingine pia lazima tu reconsider your story. Kama ukicheki wewe mwenyewe, okay, maybe sitakwambia mimi yenyewe sitaki uajiriwe, nataka ukae hapa housewife, lakini at a certain angle hivyo unacheki, unaona mzee huyu chali ni kama hayuko fit na hii story. Mnaweza kaa mka discuss hayo maneno. Nadhani mnaweza kaa mka discuss hiyo story.
Naam.
Mwafikiane kwa points fulani fulani, si ndio?
Zingine sanity.
Ni mwafikiane, lakini zaidi sana ni wewe sasa, wewe ndio umejipanga kumtoa mwenzako kwa pali fulani uende kwa hivyo, lazima wewe umejipanga useme mimi nataka iwe hivi, ama mnaongea nataka iwe hivi.
Sasa sikiza. Exactly. Alafu mwache nyumbani ati acha nikwambie Jimmy.
Sasa wewe umejipanga vipi? Ukiulizwa hivyo, wewe uko na jibu na
Uko na jibu la kutosha.
Uko na jibu na
Unanielewa?
Na kusoma.
kuna majibu na maswali.
Acha nikwambie. No, mimi, hey. Let me tell you something, eh.
Iko.
Mnasema sijui marriage nini nini, kupendana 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 kuko. And there's things love iko hapa, there's times love iko hapa, love sometimes love iko hapa.
Afu sometimes hakuna kabisa.
What do you think will exactly? What do you think will happen love ikikuwa zero na you are at your lowest? Unadhani mtasikizana tena? Na huna job, huna anything. You have a family back at home. Sasa ukiolewa sasa umekuwa wa kuolewa, bado kuna watu wenu. You can't keep crying ati bwanangu kazi bwana. No. So sometimes you have to stand up for yourself. Stand up for yourself. Sema kama ni mimi siwezi. Mimi kuna vitu bedhe siwezi compromise. My job. My job. School fees. You guys are joking.
Tuongeze mic nini?
Oya.
Sio mimi Wanjaa jamani.
Kunywa kunywa
Yaani
Acha nikonge.
kunywa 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 kongo.
masomo yote, yani kujisumbua kote, alafu unakuja unakaa tu nyumbani.
Imagine, imagine, imagine si vizuri.
Yaani wewe wa nyumbani wewe.
Lakini si ni kitu wewe mwanaume anapenda mwenyewe.
Acha nikwambie sawa. Mimi if a man is, and get me right, not rich, wealthy. Not rich, wealthy. If you're wealthy, I can do that for you. But if you're rich, I have news for you.
Okay.
Siwezi. I can't. I can't.
Amen.
I can't. Times ukishelewa tu time.
Ah, ate amen.
Tumefanya
Ay, mazao naongea na nikambe mimi ndo nimeletea story lakini mimi na support. I was just asking a
Imenikasirisha sana hiyo story
usikasirike, usikasirike Wanjaa,
question jamani.
No, kwa
anauliza tu.
Hey.
sababu these are things women go through in the society. Like it's hizi ni vitu real, real life. Unanielewa? Zinafanyika. So kuna vitu mimi ndio nimesema kuna vitu unaweza adjust. Kama kuna tabia nafanya na hupendi, that one I can change for you. Lakini my job, something ambayo ni do or die, I can't. Siwezi.
Sasa si job unafanya na spendi.
Ati upendi, ah ah.
Sio kama ni
Sipendi.
Wewe ujipange.
si job unafanya sipendi.
Upendi kama nani?
Kama mume wangu.
Mume wako.
Like mimi sipendi tu mada, uwe mada.
Lakini unataka niwe nini?
Nataka uketi nyumbani.
Nikae tu.
Yeah.
I can't.
Just a simple instruction. Kaa hapa.
Siwezi.
Chenye utaitisha omba na
Napata. Nikitaka Lamborghini utanipa.
yeah.
Omba, tafuta, omba na utapewa.
Hey, kama sasa tumefika hapo, I can reconsider.
Kama
Lakini kama ni ile point ya tu bora unakula supper, bora unasongwa, bora nails, sitaki, siwezi.
Alafu ndio mimi nenda Mombasa Cement.
No. No, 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 no. Na nadhani kwa sababu
Ambapo silipi fare, nangoja basi la kazini linichukue kibao.
nikuchukue. Alafu naambia hapo housewife. By the way, watu wanafaa kuacha hiyo story ya kuna nini. Na
So
ni kweli wengi sana wanafanya hivyo, lakini si
nadhani
Wanashukishwa.
vizuri.
Hatumii transport.
Sio vizuri.
that's hiyo ni one of the ways ambao wanawake huwa wanafinyiliwa kwa society today. Alafu
Mpe uhuru
You're right.
society pia imetuambia ati as a woman you need to submit.
mwanamke.
Sasa tena unaona ukikata kuna nini kukubali ama kuacha job unakosea, unaelewa? But hii time hii women have stood up for themselves. Hakuna tena kukanyagiwa ama kufinyiliwa, hakuna. Speak up for yourself. Ati unaacha kazi, we.
amen.
2027 ni kama tutakupatia women rep.
Aki nipe, wish.
Na ukitafuta tutakupatia.
Give me, mtanipatia kura.
Sisi tu watatu.
Ukitafuta utapata.
Haupati.
Wamama watakupatia kura.
Kura unaweza pata lakini kupita sasa.
Kupita ndo shida.
Kupita ni
So we
Unawatetea vizuri.
shida.
draw the line.
Sisi watatu tunaweza kukupatia, lakini
Lakini kura utapata. Kura utakupatia hata mamako hawezi kunyima.
Unipatie za TUKUTANE.
shauri yako.
Shida ni kupita. Shida ni kupita.
Shida ni hapo kupita.
Sisi na politics nini?
Lakini kura utazipata.
I'm just telling you the truth kwamba that is what it is.
Yeah.
Sawa bwana Bi Msafwari.
That is what it is. That is what it is. Mtu asikwambie ati ukae nyumbani. We, women have suffered under the whatever. Kwa sababu hiyo kitu. Wengi sana.
Naam.
Wengi wameteseka sana huko.
Wengi.
Yes.
Wengi.
Wampata alipokuwa kijana alikuwa na vitu vyake anafanya vizuri.
Because of love. Sasa unajua mtu kama bado anakuwa, kama you're in love vile uko strong. Huwa kuna ile stupidity. Hey,
Ukikuyu umekuja wote.
Natoa, nyakua.
Stupidity. Huwa inakushika. Yaani ile ya kwamba hutaki kudisappoint mwenzako. Yaani unataka tu yaani Unajibox ili kuwe fit for them, you understand?
Unajibadilisha.
Are they boxing themselves for you? Is he boxing himself for you? Is he sacrificing himself for you? Mbona unajisacrifice? Yeye ndo amekwambia uache kazi, yeye anafanya nini ndo uache kazi?
Afanya Mombasa Cement.
What's wrong with Mombasa?
Hii kitu kweli
Ama kuna ile kampuni pale mbele inaitwa JPZ.
imenisumbua.
Alafu naambia mtu aache kazi. Ah, that's nonsense.
Kweli. Na watu wengi wanaishi
Si ndio?
Sikuangi serious kabisa lakini
maisha ambayo sio mazuri kwa
Yeah,
Ambao si
sababu
sio yao, sio yao.
mazuri kwa sababu ati sijui mtu asikwambie uache kazi.
Yeah. Wengi sana hasa youth wetu, kwa sababu wengi sana ni wale wakuwa nimepata tayari ka KDF kaka nani na hela atatumia end month pesa, anaketi home.
mlumangu meno.
Alafu kitu chengine, when a man does something to the society, that's power.
Manake anaenda.
When a woman does the same thing, that's rudeness. Unaelewa? When a man does it, he's taking control. But when a woman does it, akona madharau, akona kiburi, hasikizi bwanake, nini nini.
Mwanaume ni mwanaume bwana. Mwanaume ndo aliumbwa.
Lakini bado wewe ni mwanadamu.
Sawa. Yeah, but
As long ati lakini hamwezi sustain hiyo nyumba bila sisi.
Wangepewa tatu.
Tulikuwa hatari bila nyinyi kwa muda.
Unaelewa? Lakini Mungu akaona si vyema.
Ali nini?
Aliona sio vyema.
Hapana.
Lakini hapo nakubaliana naye unajua.
Ni vyema.
Kaka
Hata kama uko na nini,
Aliona si vyema.
G, ngoja nikwambie. Hapo nakubaliana naye hapo kidogo.
wewe na mbavu zako 3/4, hii quarter akaona hii quarter ndo inakufaa mpaka uko complete.
Kwa
Hiyo quarter tu hivi.
tunaishi na wanyama basi.
Lakini tulikuwa sawa.
Hatukuwa sawa.
Hamkukuwa sawa.
Tulikuwa tumeachwa. Sasa acha nikwambie, ni sawa, hatukuwa sawa nini, but wakati anaumba Mungu aliumba mwanaume, si ndio? Yeye ndo alimpa ile mamlaka. Unasikia? Hata saa hii mwanaume anafaa kuwa na ile mamlaka.
Hata hivi.
Sasa ndo namwambia huyu. So ndo maana hata hicho kitu kiongelewa kwa mwanaume akifanya kitu kinachukuliwa kama power. Ni sababu ya God himself gave the man authority to lead.
Empower. But again,
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ha? Nasikia?
Ngoja sije kakosea.
Naharibu kizungu kabisa, nilikuwa naja.
Kabisa.
Au ushamaliza kaka G?
I was coming.
Hapo pole pole pole. Mimi nakubaliana na huyo.
Ni sawa.
Yeah.
Kwa point gani hii ya kuumba mwanaume na mwanamke? Alimuumba mwanaume fresh kabisa, yani hatukatai hiyo, tunakubaliana kabisa. Ikafika point si God akapea mwanaume authority ya kufanya kila kitu, ndio maana akaanza kuname nyangumi, nyoka, makurabu.
Yeah. Yes. Hallelujah.
Lakini ikafika point yani God akasema mazee si fiti yule mshikaji ako solo. At another angle inamaanisha alivyosema na tumfanyie msaidizi, inamaanisha kuna kazi zingine, kuna vitu zingine ambazo ulikuwa ufanya huku wewe zifanya mpaka upate msaidizi.
Hilo sijakataa.
Huwezi pata ball.
Shit.
Ona sasa usaidizi unaingilia wapi? Kwa hivyo kuna point zako you are very weak in, ambao sasa hii jinsia ikija ndio inaingiliana sasa kabisa, msaidizi.
Usaidizi. Yani
Kaka G, sidanganyi, sijakataa na hilo. Hawa ni wasaidizi, acha nikwambie, hata unaambiwa pale popote kwenye kuna mwanamke, anything ambao mwanamke ameingilia kati, that thing itaenda.
Ina flourish.
Ni kweli kabisa.
Itaenda. Ni kweli hiyo. Yesterday I saw a video. Kuna mshikaji wangu na demu wake, gari imeharibika. Jamaa akasimamisha magari. Akasimamisha magari, akasimama.
Madirisha huko
It took the woman.
Akampitisha tu demu. Akamwambia simamisha, akafanya hivi. Gari tu alipofanya hivi ya kwanza.
Ikasimama.
akatengenezewa gari.
Simama, yani nguvu, wako na nguvu.
Nguvu, ni kweli.
Hiyo nakubaliana na wewe.
Hiyo nakubaliana na mimi.
My point ilikuwa hapa sasa, penye alikuwa anasema if a man does something nachukuliwa kama power, but
Yeah.
Power.
the same thing a woman akifanya nachukuliwa kama arrogance. Ni kwa sababu from the beginning a man was created and he was given the authority. Yeye ndo aliyekuwa kichwa. Mungu alimpa kila kitu atawale, yani alimpa ule utawala.
So he was created to lead.
Unaelewa? Unanipata? Lakini yani tulikuja kwa hii dunia tayari tukapewa ule utawala.
Na kusoma. Wana nikifanya hivi, huwa naelewa kila kitu. Nikifanya hivi mikono tu huwa naelewa kila
Unaelewa kijana? Maana tulipo
Anakuelewa.
kitu yani.
kila kitu tulipewa, si hata wanyama tuliname sisi. Yani si ndo tulikuwa na ile himaya ilikuwa yetu. So huyu alikuja baadaye kama supplement.
Hata tabia zingine zinakaza
Unaelewa?
Lakini
Za wanyama.
za wanyama.
Wale tuliishi nao.
come to think of it.
Kwa hiyo hapo ukiangalia hivi unaweza kuangalia kama ni mnyama gani, wewe
Tuliishi kaka G, so hawa akikuja ni kweli wanatusaidia,
Hata ni
mnyama gani?
wanatusaidia. Huo ni ukweli.
identify ni
Ehe.
Wanatusaidia kabisa, ni kweli kabisa. Hiyo sijakataa. Wanakuja na ile sasa usaidizi wao uliozoea kuwa mchafu mchafu, wanakuja na kusafisha vizuri, nyumba yako inakuwa vizuri, wanafanya mambo yako vizuri kabisa.
Lakini Adam naye alioverdo kweli tu. Ngoja
Aliovaduna nini?
Alivadu nini?
sasa hakuna jina lingine la kumpatia yule mnyama, akamuita hatari fisi.
Chura.
Eti chura.
Chura kinakaa chura tu lakini.
Yes, ni sisi tulipeana.
Eti
Kwani mkosho alipeana Kiswahili au majina?
haya basi hyena kizungu alivyo na kizungu.
Ai.
Ukicheki hivi. Tuendelee na ujumbe mlikuwa unatupatia ndugu yangu.
Si mmenielewa lakini.
By the way, tumekusoma.
Simpingi Wanjaa.
Tumekuelewa.
Uko na akili, uko na
Simpingi Wanjaa.
Tumekuelewa.
akili siku hizi.
I'm always
You're always smart.
Lakini sasa
open minded.
Leo uko close mind.
we love open-minded people.
Yeah.
Sasa kuongeza kwa hiyo point yako ni kwamba I agree mlipewa the power, but we are your subordinate.
Yes. Yeah, we know that.
We are your subordinate.
Hilo hatuwezi
Yes, but siku mliyafanyia subordinate, katuletea matunda.
Ukitaka kufanya kitu,
Sasa tunateseka.
siku ukitaka kufanya kitu na naongea kwamba tuko in a partnership,
tukayatandika.
Yeah.
if you want to do something, it is wise to consult me.
Ndio. Naam.
Si tu ni consult ndio nikatae ama ni consult, yaani ile tu kujua nimejua sasa, now you can go ahead.
Kwa hivyo kuna
Hivyo.
At least ukiniambia naweza kwambia ni nzuri, good idea, but again let's change this, let's adjust this.
Huo ndio umuhimu wa wanawake
You understand? That is it.
Na si ni sawa, kwani kuna wengine wanachukua hao mamlaka tayari wanafanya hao kwao
wengi.
yaani
Wengine wanafanya wenyewe wa consult watu.
kwao nini hivyo. Okay.
kwa maana nyingine kaka G, wewe uko ndoani, yeye ndio umeoa fresh. Afu mimi mshikaji wako nikupigie simu, wewe nisaidie shilingi 10,000, wafaa uniambie ngoja nimwambie mke wangu. Umeelewa?
Sasa
Hivyo sasa ngoja nimwambie mke wangu alafu
Ni kweli.
Okay. Hiyo naweza kuhusu money and relationship, I'll direct you to some a video ukawatch hiyo kama unataka kuangalia utaelewa vizuri. I think ni Abel Mutua na bibi yake na jamaa mwingine wanaongea hiyo story. Video tu inaongea about money, ukisearch tu kuhusu pesa.
tutumie link tukutane.
Nitakutumia link hiyo. Sawa, naongea vizuri pesa, kuhusu kuganya pesa kama zinaenda na circle vipi kwa relationship.
Exactly.
Which one is the best way? Kama ni ile ya kuwa pesa zetu kwa pamoja tunaziweka kwa pamoja, tunazipangia pamoja, ama kila mtu anapangia anatumia pesa yake.
Anatumia pesa yake kivyake.
So kwao ni kwamba chance kutoa mfano. Ndio na kwa mfano ni bibi yangu.
Kwa mfano wewe ni
So
Na amekataa
bibi yangu.
umekataa mara ya kwanza.
bibi ya Jona.
So umekataa kwa bibi ya Jona mara ya kwanza.
So si nimekuja fasta, so hao wanajua pesa venye, yani pesa
Mbona nataka
Ulikuwa unaharibu
yani pesa kama hivyo.
Haya.
kabisa.
Ni sawa hiyo point ya kuwa consult kwa sababu mnajuana.
Sasa sema kwa mfano wewe ni bibi yangu Wanjaa.
Kwa mfano.
Kwa mfano ni bibi yangu, so najua what she earns and she knows what I earn.
Yes.
So ile pesa ikija hivi tunaipangia hivyo kwa pamoja. Yani tunajua hii tuko na goals zetu fresh. Tunajua goals zetu ni hizi, kwa hivyo kila mtu pesa yake ikija ngapi tunaweka kwa goals zetu, tunajua ka hivyo sasa. So nendeni kwa hiyo video kama mnataka kujua relationship na pesa.
Link, tutumie link ndugu yangu.
Sawa? Wenye mko na kwa relationship usiende huko kajifunze kitu.
Sasa unajifunza ndio uingie kwa relationship baadaye ndugu yangu.
Haya sawa, hivyo hivyo.
Hiyo pesa hiyo ikipangiwa, hata mtu akakuja na shida zake huwa
Yeah, kwa hivyo so kila mtu haitoki.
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 Ndio unaweza shangaa, si kwamba ati sina pesa, ipo.
Anamwambia mtu ni kweli, ipo, lakini nakwambia
Ndio mtu anaweza kuambia
Lakini niko na matumizi mengine.
sina.
Alafu watu wengine wanajaribu kukuitwaje? Like
kuku.
Kuku. Kuku.
Kuku.
yani kuku sijui niseme kuku discourage ama yani kukufanya ukue down.
Kuku.
Ukimwambia maybe let me ask my wife, anakuwa ah, sasa huyu amekaliwa. Sasa huyu nini nini.
Na kuona kama mjanja.
Sasa anakuambia hivyo, okay, ni kugaslight mtu.
Yeah, na
Unamgaslight ndio asikie yeye he's weaker. He's weak. Wewe mwenye shida, wewe ndio uko na akili na huna.
Lakini I think kama I think si kama mwanaume unaweza kuwa uko na zako tayari.
Kweli. Ni kweli.
Mwanangu cheki mshikaji wangu ameniomba na niko nazo za fasta fasta zenye bibi yangu. Na msave tayari faster. Hiyo ni kitu inaruka.
Sasa urafiki yako akijua uko na hiyo tabia, atakuwa anakutumia vibaya. Maana anajua you are weak in that point. Atakutumia vibaya.
Dede niko jani mamre mchangu kwenda.
Si mko kwa partnership.
Aya. Ndio hapo na ni kweli utaambiwa, ni kweli kabisa utaambiwa, huyu vipi?
Unless wewe
Kwani ameketiwa huyu?
Huyu vipi kila kana kitu
lazima watasema, maana wao hawako in that position, hawawezi
Kwa sababu
anamwambia mama
kuelewa.
mbona bro, si bro ni mimi na wewe. Kwetu kwetu mimi.
Unaona ukiwa hivyo sasa, ukiwa ukienda hivyo venye anakwambia nini, useme anakwambia Wanjaa, utaenda mbali sana.
Yeye ako peke yake, kumbuka.
Hiyo kwa paka uulize.
Ati mpaka uulize.
Pesa yako. Ni kama tu
Kwa sababu hiyo pesa yenye wewe unataka kuitoa, anaweza kuwa hata anaipangia kitu chingine ambacho hata kikusaidia hapo hapo kesho.
mcha anapangira pesa ya pao.
Yako.
Okay.
Kwani unafikiri nitapangiwa pesa hiyo? Hiyo yako ndio itapangiwa.
Okay.
pesa ya mke ni yake na yako ni yenu.
Mwanzo hiyo pesa ya mke basi hata wewe
Okay.
Sahau.
usifikirie sana, yako ndio inapangiwa.
Okay. Okay.
Vinakuchelewesha.
Aya.
Ikifika tu basi.
Aya. Aya. Sasa hiyo ni kama hiyo pesa yangu mwenyewe mtu anaipangia ni kama tu ile ati ni kama juzi ile comment ati kwa Watanzania wajua kwa upuzi fulani.
Ati haya.
Ati wewe unaenda kwa duka na pesa yako mwenyewe unasema samahani, naomba unisaidie na pesa yako mwenyewe unaiambia samahani.
Naomba uni.
My
Yao tu ni politeness.
Wale ni yao tu tayari tuseme.
friend. Hapana.
Niliona video nyingine.
Pesa yangu nataka
Ni politeness tu.
Sikiza, niliona video nyingine.
samahani.
Ndio ujue pesa ni yao kweli. Niliona video nyingine, manzi ametoa kuoga, amejitayarisha, anaambia mume wake, "Give me my card that is written your name." Umeelewa?
Kisha unampea roho safi.
I need to take that woman for lunch.
Give me my card that has your name on it. Ina maana ni kadi yako hiyo, Harrison Duri Simon ya Equity Bank.
Lakini ni yangu.
Anaenda kuitumia.
Lakini anatumia hiyo na ni umpe.
Wanapata ujumbe tu. Uko hapo na kuona 10K has been deducted.
Ndipo has been with
Yes.
Hivyo sasa.
Hata hujui imenunuliwa nini?
100,000. Alafu arudi kwa nyumba tu na kamfuko.
Viatu designer.
Nakasema ni nani?
Alafu kitu kingine anaweza kwenda pale, tuseme ameenda Naivas.
So namcheki na my friend. Are you okay?
Ametoka na list hapa, ataenda kununua kitu. Lakini pale akifika pale kuna kitu tayari ataona dhahiri.
Ataona tayari bana.
Kicheche yako kutoka na program yao huko.
Maanake siwezi kumbuka kila kitu.
Anachukua, anaingia.
Maanake siwezi kumbuka kila kitu nikiwa nyumbani.
Sasa mwanzo time zingine unauliza, hizi kweli tunatumia ni zani?
Kwanza akienda na
Tunatumia nini?
Yeye bora amechukua anatumia.
sasa ndo kwenye ndoa kakajia, alafu mko na mtoto, aende na mtoto wake supermarket.
Lakini yeye amechukua.
Ushaisha. Kunywa kunywa baba.
Hii kitu usikimbilie bro.
Okay. Kwangu ni hapa tu. Okay. Ona mazee, usipangie pesa yangu. Tuipangie tu kwa pamoja, lakini ile ya kuwa yaani wewe unajua kabisa Hari uko na pesa. Kwa hivyo uko hapo unajua kesho nitamuomba hela nini? Yaani pesa yangu kabisa. Ama yaani unapanga kesho nitaenda shopping lakini huna hata shilingi. Unajua mtu fulani uko naye.
Anajua mimi kesho nitaenda shopping na kuna kadi pale nitachukua.
Sasa mtu fulani ako nao nani? Si ni bwanangu ako naye.
Ako naye.
Ndo pale kwa kuwa ya nini sasa tutatizane na pesa. Kwa hiyo tumie pesa yangu. Si tuko na goals za kwa hizi ndo tunafaa kufanya huu mwezi na hizi ndo watu tunafanya. Mshahara umeingia wako na wangu, tunachukua pesa tunaekelea hii budget. Nga tusiulizane tena pesa. Yote katikati ya mwezi tena I want to go and do skin. Hakuna hiyo.
Kuna lazima ka pesa ya miscellaneous.
Hiyo sasa kwa hiyo budget yetu tumeweka iko na hiyo miscellaneous. Ndo hizi zingine zimebaki nazo ndo akiniambia, "Oh kaka G, 50,000 hapo bwana, nirekebishe kitu hapo. Si story za kwa mchango. Bea na mara 50 usimpe." So utajibu nini kwa mshikaji wako bro?
Hakuna.
Utasema
Kwani unasikia nini kwani? Si unamwambia tu.
wajua, ngoja nikwambie, ukimwambia tu acha nimwambie mke wangu, acha nimwambie mjulishe mke wangu, kwa akili yake amepiga okay, zipo lakini
Hakuna.
Ziko, lakini paka
acha mpaka consult mke wangu. So itakuwa vibaya sana sasa umwambie kwa sababu bibi amekataa, umwambie sina bro. So what was the instance ya kwa wewe unikalishe hapo kaulize mke wako tena?
Yeye ambaye amekuomba, si ndio? Si hana. Hana, si ndio? Wewe ile yenye amekwambia kuwa usiitoe, si ndio? Siko pale. Sasa wewe ni kitu gani?
Lakini ona, ulikuwa unafahamu tayari sina, si umwambie acha niulize, alafu baadaye umwambie tena sina.
Acha nikueleze, sawa.
So kwa akili itakuwa ngumu kumwambia sina.
basi mwambie acha nikutafutie, acha nikutafutie bro.
Acha nikwambie in as much as
Itakuwa ngumu tena kumwambia cheki bro, si lakini unajua umemwambia tayari acha niulize, acha nimwambie. Kumaanisha unaomba ruhusa, pesa itoke, ipo pesa.
Ah, upige tare ya mchango mchango wa zamba kani.
Alafu sasa hii all of a sudden unamwambia bro.
Mchango wa zamba nsikupe.
Ama mchango zama sikupe.
Zamba nsikupe.
Zama usizimoze zile.
Ah, ninao kabisa upeni lakini
Sasa kwa sababu unatetea friendship once.
Mwanzo hata huo unaweza kumwambia tu ngoja kidogo na kujibu. Si lazima umwambie ati unamwambia ati acha niongee na mke wangu.
Mke wangu.
No. Kuwa na akili, hekima.
Be wise.
Mwambie ngoja kidogo na kujibu.
haya maneno mazito sana.
Mimi naambia marriage is a lot.
Unarudi kwa mke wako. Ni kweli kuna rafiki yangu mtu ako hivi na hivi. Na kama ni rafiki yako na huyo mwanamke mke wako naye anaweza kuelewa akasema mpatie.
So hapo mtakuwa wewe na mke.
Lakini kama si rafiki, kuna wengine ambao
Mtakuwa wewe na mke wako
Ni mtu tu
wanajifanya tu
mmemkopesha, si ndio?
anajua kwa sababu uko na pesa.
rafiki, ni mtu hivyo
Anakuja.
Anakuja tu hivyo.
Ndio sasa nimekwambia yeye.
Na acha nikwambie kuna watu wengine saa hii hawako sawa kwa sababu ya hiyo kutoatoa pesa.
Marriage si kulala na kuamka bwana.
Yaani ile ovyo ovyo, yani unatoa mtu ana nini hivyo, unatoa pesa hivyo.
Ovyo ovyo.
Wengi wanateseka kwa sababu ya hivyo.
Oh. Au kitasaidia saidia watu sana, Mungu naye anakuondoa.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa kuna vitu vingine mwanamke huwa anaona kama ni kitu cha
Sifanye kazi ya Mungu sana.
Usifanye kazi ya Mungu sana yenyewe.
kumsaidia, unamsaidia.
Acha nikwambie kuna kitu kingine.
Mke huwa anaona vitu vingine ambazo huzioni wewe.
Si ndio? Kuna kitu inaitwa nani?
Bwana wewe maisha fast.
Kuna kitu inaitwa 10 laws of money. In the 10 laws of money kuna law moja inasema every cent must have, I don't know, work to do, kitu kama hiyo. Like kila pesa ambayo uko nayo lazima ikuwe accountable kwa hiyo pesa. Kama ni ya kusaidia, kama ni ya chakula, kama ni ya drinks, kama every cent lazima ikuwe accountable.
Usitoe cent just because cent iko hapo. Kama iko hapo na haina kazi, achana ikae hapo.
Kweli.
Lakini usitoe tu pesa ovyo ovyo. Because one thing about money, ukikuwa nayo in bulk, utaona ni kama nyingi haitawaisha.
Itaisha.
Sasa wewe unatoa tu unasema tu itarudi. What if akose kukulipa?
Wewe.
What if akose kukulipa? Another thing, kopesha mtu pesa ambayo ikosa kukulipa hutajamu.
Kabisa.
Ambao haitakusimamisha kazi zako. Usikopeshe mtu 10K na wewe mwenyewe uko nayo 10K.
Lakini ubeshte yangu hajasema nikopesha, amesema nisaidie. Unajua mabeshte ni kusaidiana.
What?
Mimi sikukopeshana mimi na kusaidiana, si
Acha nikwambie.
Haina shida
ndio?
Wengine wanadanganya, ili
kama
Si ndio?
tumpatie. Alafu ukimpatia.
Ni kusaidiana, si ndio?
Mimi na wewe tumesaidiana tu, mimi hatuja kukopeshana.
Hatukopeshani, si ndio? Hata 50, si ndio?
Hata wataka nikupe 50?
50 si 50 bob. 50, 50,000.
Ni kusaidiana tu mimi na wewe ndugu yangu. Nimekwama mahali nisukumie 50 ni Sasa wewe ukikwama, nikikwama mimi leo, mimi I have to
Sukumie na mimi nikikwama unanisukumia hivyo, si ndio? Basi.
nitake na wewe nao unisaidie.
make sure next time mimi ndo nimekwama, sio wewe.
Okay.
Lakini ni mimi kila siku nakusaidia.
Eti nimekwama leo mimi alafu tena kesho kutwa nimekwama tena mimi, nitakuangalia macho mawili.
Sasa hiyo nayo inakuwa changamoto ingine. Rafiki yangu lakini
Tupishane.
Yaani hivi tupishane pishane kabisa.
unanikogota.
Wewe nimekusaidia 50 leo kwa sababu umekwama, make sure next month sio wewe ambaye umekwama. Next month mimi ndo nakwama, unisaidie wewe na 50 zile zangu ambazo nimekupatia.
Ndio.
Sijakukopesha, umenisaidia.
Ndio. Sawa.
Hivyo ndo tunavyoenda, unanisoma.
Sawa, acha Mungu atusaidie jameni, ndugu zangu.
Rafiki yangu lakini
Maana wewe hapa kwa kuwa hela yako ipangiwe ni sawa, lakini sawa.
Hela ni muhimu maisha.
lazima itapangiwa.
Itafika point.
Hivyo ndo iko. Ona kaka G.
Kama utaoa, kama utaishi bila kuoa, lakini kama utaoa, si ndio?
Utaoa. The earlier you accept, the better.
Ni hivyo tu. Kazi ndio hiyo.
Hivyo ndivyo iko kaka G. Hapo basi hapo nami nakwambia tu ukweli.
Ni hivyo. Utafanyaje basi?
Hiyo kadi yako itashikwa na watoto.
Utafanyaje na upo?
Hai.
Hivyo.
Watoto?
Watoto pia.
Ah, hapana.
Itafika point hadi nataka hii kitu fulani na fulani.
Ndo achukue.
Achukue kadi ama umtumie.
Kwanza na vile sasa tunaelekea in the digital era.
Hey.
Ama umtumie.
Acha nikwambie, watoto nao watajua kuwa kuna pesa na hakuna.
Hey.
Hilo nalo ninawahakikishia, watalijua. Watajua tumeishiwa na watajua zipo.
Ni sawa, lakini sasa kwa mapenzi ya mtoto wako, kwa mapenzi ya mtoto wako
Sio, haina shida hiyo.
Ewe.
utakuwa uko nacho kila siku, utampigania kila siku mtoto wako
Mtoto kujua ipo.
Wapi wewe? Kuna siku nitamwambia atajua.
asijue kama baba yake hana pesa.
Ipo siku hata zipo, lakini nitamwambia wewe.
Wasema hapa, lakini utampenda mtoto wako kiasi cha kuwa hutaki akose.
Utampatia, imagine.
Atakosa.
Ewe
Kosa ni kukosa.
Maana hutataka mtoto wako aishi maisha uliishi.
yenye wewe uliishi.
Unless unataka aishi maisha uliishi. If not, then
Si niliisha yaonje kidogo tu.
Yenye uliishi wewe yani unataka mtoto wako aenjoy kidogo hivyo.
Ya nini katoto kama kaje mpaka kafika kubwa akajua kupanda matatu nini? Wewe utapanda matatu wewe. Utatembea bwana.
lakini si hata anapanda kwa sababu hakuna pesa.
You'll trek, my friend.
Labda tu una at
Sasa hii hata feel yani hata feel ati kusema ati ana
Kama nafasi iko yeye kuishi vizuri, mwache mtoto wako aishi vizuri bwana. Wewe umeishi makosa makosa,
Hapana, ni onje onje.
Imagine
umeishi vibaya vibaya hivyo, hata mtoto wako pia anaishi hivyo.
Bro, ipo kesho na leo bwana, utakuwa haupo.
there is no glory in suffering, my
Utakuwa haupo.
Ni sawa sasa
friend.
Atateseka.
watengezee mazingira vizuri watoto wako,
Mazingira yako anajua zipo na zipo.
kwa nini ateseke? Kwa nini ateseke?
Ni ajue mazingira.
Huyo mtoto wako kwa nini atateseka kama haupo?
kama kesho upo na kesho kutwa haupo, mtengezee mazingira vizuri, aishi vizuri.
Hilo ona mwanzo hiyo.
Sidi kwa ujinga wake tu mwenyewe unaweza mfanya ateseke. So watu wameachwa mali, wameachwa vizuri, lakini kwa ujinga tu wenyewe hukumfunza vizuri mtoto.
Sasa si kosa lako hilo.
Kutesa mtoto si ati unamfundisha sasa kwa anajua kuweka pesa. Hiyo ile tuna kutesa mtoto.
Sikwambia kuweka pesa na kufundisha kuwa kuna kukosa na kupata.
Mwambie tu theory, usimpeleke practical ya kwa sote kabisa wakati pesa uko nayo.
Hapana, practical lazima ionje bwana.
Unajua ni rahisi kuongea if you're not in those shoes.
Jimmy acha kudanganya. Hapana.
Let's wait mpaka uko in those shoes and then we'll see.
Nimeona mimi matajiri venye wanatreat watoto wao vizuri, hiyo ya kuwa si kwamba paka unashangaa wale si watu kwao kuna pesa, lakini zipo, lakini tujue kuna hii na kuna hii pia. You see? Tusikuje ati ile, unajua kuna watu ile ifanye si tuna enjoy hivi. Kuna watu wanaifanya kama for fun, wanakuja wanaionja sasa, haya sijawahi kula hii, sijawahi fanya hivi. My friend, you have to experience it. Hakuna kuja for fun huku. Hauwezi kuja baadaye ati mtoto wangu sasa ile life nipitia anaifanya for fun, yani anakuja anaionja.
You need to heal. Si ndio?
Hapana, utaipitia kidogo.
Sasa nyinyi ndio mtafanya mtoto aende therapy Uh-uh.
Kuna vitu utaenjoy kidogo. My friend, si tupige raha tu hapa.
Sasa kwake inafaa kuwa ni experience, si life.
Si,
Hapana,
Inafaa kuwa ni experience. Unamfanya kama maybe siku moja.
hivyo.
hakuna siku moja.
Na si ati hiyo siku umesota, uko na pesa.
Ipo siku tu ataniambia, "Dad, I need this." Mwambie, "Mzee, leo sina pesa, nenda. I will look for money, nitakupea." Na ipo. Mzee, leo hakuna. Hivyo tu.
Kaa nyumbani.
Kaa nyumbani, tulia. Si vitu kama ati, si vitu, siongea ati vitu kama ati school fees nini, school fees nitamlipia, lakini kuna vitu atakuja sema, ile napenda, anapenda ino, mwambia okay, for today hapana, siwezi kununulia, nampiga tu na aje mnunulia siku nyingine, vitu kama hizo.
Amezoea video game. Hiyo simulipii video game.
Si kila siku I need that, go and take. I need that, shika.
Protect.
Nataka ile. Oni mzee. Hapana. Hapana. We don't do that here. We don't do that.
Not only mzee.
In my family, we will not do that.
You don't do that.
Yes, there is a time you'll tell me, "Daddy, I want that," and I'll tell you, "No. You'll not get that. Wait."
Alafu aje ukosea umwambie you are grounded.
Yes.
You're grounded.
Grounded ya mafimbo, grounded nini unakula fimbo? Grounded eti ni ground mtoto. Kuna vitu tupitie watoto.
Fimbo ni vichezo.
Unaelewa? Unaelewa mzee? Mnanielewa ama mnielewi?
Tunakusoma,
Kuelewa.
Nieleweni hivyo.
tunakusoma.
Sasa nataka muishi hivyo. Msikuje tu watoto, I need this, unapata. I need that, unapata.
Kama yuko mpe, kama
Mtoto ata bro, hapana atavia. Sitaki mtoto. Siwezi mwanangu ahuluke. Kwa sababu
Kwani and babake alipia?
A big percentage wa wenye wapewa kila kitu wanakuwa mashoga.
pesa zipo. Wenye wako sasa wenye kwao wanapewa kila kitu wote, akili hamna kitu.
Ana disagree na wewe, na disagree na wewe.
Sasa ni nini? I will si disagree. Kuna watu wengi sana wamekuwa wameishi poa maisha. Wazazi sasa wameenda, wamepotea, mali wamesambaratisha kwa sababu akili zao hazikuwa vizuri.
Sasa wanahangaika.
anaenda kukua gay.
Baba yao ama wazazi wao hawakuwa prepare na life. Unaelewa? Sasa inakusimamia kama mzazi wako. Kuna time utakuja kusimamia kama wewe. Si kila kitu nimekuachia. There is a time you'll be alone in this world, my friend. So you have to do it for yourself. So you have to know the rules and regulations for life.
Nakuelewa.
So kama sijakufunza hati nimekuambia kwa maneno, my friend, hautashika. Nikupe practical. This is how we do it.
You are right.
And do this.
Kwa sawa.
Okay.
Yes.
Hicho kwa kizungu hicho.
My friend. Mmenielewa, mjanielewa?
Kinaongea.
Kwa kizungu hicho.
Ni hivyo sasa.
Na
So wewe
Ni hivyo sasa.
nimekuelewa.
Sitaki ahangaike ati nimetoka sasa hivi.
utakuwa
Nimeenda, mtoto wangu anahangaika huko duniani.
So utakuwa utachanganya old school parenting na this new generation parenting.
Yes, nitachanganya. Hakuna kitu ya digital hapa. Ati mtoto wangu ati mail hapa.
Kama atakola mzungu.
Naambia wewe.
Kacheze boli huko la makaratasi.
Nenda toka hapo nje, gongwa na wenzako hapo kidogo, atoa arudi, anatoka damu.
Tupe.
Yes. That one.
Okay.
Tukupake spirit ulie kidogo,
Mtoto kama hivyo huwa anakaa mngangari,
Anajua kujisimamia.
tuende hivyo. Unajua
anakaa
So unapigwa kofi walia.
kujisimamia. Unajua kuna watu wamefika 30 years but kwa
wengine
Ukipigwa kofi lipiza huko.
sababu ya life venye iko, akili yake yani haifikiri.
Ukimfanya kitu anaweza kwenda kusema.
Anawaza tu
Analia.
Na babangu.
ni nini?
Kuna vitu zingine yani mtoto kama yani ukitandikwa na wewe lipiza huko.
Gotwa kidogo hapo. Thank you. Thank you for understanding.
Yani vitu kama hivyo yani chapa sasa chapa.
Thank you. Thank you. Mbona mlikuwa mnatatizika sasa?
Kama ni kesi iwe kesi hivyo, yani vitu kama hivyo, lakini nakuona yani mdhaifu kila wakati dadi.
Didi mlikuwa mnanipinga. Wow.
Sasa inakuwa yani si sawa, yani nakaa mjinga, unaelewa?
Unaona litoto linakaa linono linono tu. Ati mtoto wangu ananona tu kwa nyuma.
Eti mdai.
Vile no.
Anakuwa tu bonge mchicha yani.
Umefika 17 hata kisikesi za hapa na pale hakuna.
Ni kweli. Hata unakuja unaniambia ati sijui ni
Hauna, my friend, leta kesi nyumbani bwana.
Leta
ni kweli.
Leta kesi bwana.
kesi nyumbani. Kama ni mtoto wa kiume niletee kesi mimi babako bwana.
Shule nzuri nayo utasoma, lakini nataka uwe vizuri and just know
Okay,
Ni kweli.
this.
nimekuelewa.
Sio mjinga
Inafika time
Sasa
mjinga.
tu. Okay, anaenda.
ulikuwa hujaanza hivi sasa mara ya kwanza ukiongea.
Huyu amesema kutesa. Ulikuwa unasema
Sijasema nitawatesa, nikwambia nitafunza maisha. Inafika time anaenda huko, anakaa na nyanyake, anatulia huko, anaenjoy kidogo huko, kupanda juu ya mikanju, anapiga mikanju.
Ni kweli na hiyo kitu kweli unaona tuwafunze watoto wetu hivyo kweli.
Nashangaa litoto linakuwa alijua hata kuongea Kigiriama.
Kwa sababu kuna jamaa ambaye amefunzwa hiyo kula yani libonge.
Nini sasa?
Sasa alikuwa mimi nilikuwa kwa high
Bonge mchicha, bonge nono, bonge mahele.
Bonge maele.
school nafika hapo form 1. Sasa huyo yuko form 1 Alafu nafika pale yeye ni wale ambao walikuwa wamefika mapema. Mimi nimechelewa kidogo.
Sema ndo mzazi.
Nafika pale ananiona yani mimi kwa sababu niko mdogo na yule nilibonge, anafikiria mimi anaweza yani akanisumbua hivyo.
Nakuchezea chezea.
Unaona sasa.
Nikamuonyesha kibarua tayari mara moja mpaka sasa nikamtandika
Unaona
Ukamweka vizuri.
mbaya sana na huu ukubwa wake, unaona?
fresh kabisa.
Niko kadogo lakini huo ni dude mpaka
Unaweza kujisimamia.
Mwili wa bure.
ukiangalia hivi unaogopa, lakini nilitandika hivyo.
Unajua mimi high school nilikuwa nafulia mtu. Nilikuwa nafulia mtoto. Form 1 amekuja hajui hata kufua. Na nili mtu mkubwa. Form 1 hajui hata kujifulia nguo tu yake.
Ama nimtaje.
Ni mbaya. Simtaje.
For real nilimfulia baba mdogo.
Ni mtu area.
Si wa area but
Lakini na wewe ulikuwa unamfulia lakini unapata kitu, si ndio?
kwa sababu hajui utafanyaje?
Okay.
Pana kwa mandazi.
Okay.
Sipewi maandazi, ni kwa sababu nimeachiwa kwa mikono yangu na I have to do that. Hajui.
Ilikuwa sana ama nini?
Sio.
Umechoka mikono yako?
Yani si ni form 1 amekuja, so mzazi wake amekuja shule but anakujua wewe.
Amekabidhiwa yani.
Mtu amekuja na anasema yule mtu ni wa anamjua, so
Okay.
Sasa alikuwa school father.
msimamie. So nilikuwa babake wa shule.
School father, Father Titus.
So baba mdogo hajui hata kufua. So unaona ni life yenye ameenda.
Father Titus.
Si nzuri.
Ameenda hajui hata kujifanyia vitu.
Tena sasa kama unalia mtoto kama unalia
Kuna vitu nijifanyie. Mimi mtoto wangu na age akifika kama anaweza jifanyia vitu, kapeleke boarding huko. Kwa makofi huko na wenzake, kakonde karudi.
Kaka Konde.
ajue life ni nini.
Yes.
Naona kuna vitu hey.
Ndio.
Nilikuwa nataka kusema point gani?
Imepotea, pole.
Point imepotea.
Tuambie point tuende nyumbani.
Lakini nilikuwa nataka kusema hiyo story ya experiences na kila kitu. Ilikuwa hiyo story hiyo kwa mwana ambaye hajui kufua.
Naona kama unataka kuraise mtoto na standard fulani, make sure unaweza maintain hiyo standard.
Yes, exactly.
Yeah.
Kama umempeleka, yani umemfanya ishi hiyo life, take him to a better school ambayo maybe hata kuna watu wa kuwafuliwa hivyo.
Atafuliwa hivyo sasa.
Lakini usikosa, yani unaona kama unamtesa sasa.
Yeah, lakini namleta chonyi sasa.
Unaona?
Utafuliwa na nani?
Surely.
Vumbi.
Surely vumbi na kila kitu.
Unamleta na gari hapo
Ndo pale mshikaji
Alafu unamwacha.
hapo, alafu unamwacha hapo.
akaoa mwanamke hajui kufua, hajui kuosha vyombo, hajui kupika, hajui kufanya kazi zote za nyumbani kwa sababu amekuwa the only daughter kwao, ameishi na babake, babake anamfanyia kila kitu, wako na mpishi.
Ah. Ibini ye.
So yeye ako kwa marriage but they always order food.
Naenda dai mahari.
Yaani wanaorder chakula kutoka nje kila siku na uko kwa marriage. Kufua hapa nguo zinanuka.
Lakini huyo mwanaume alikuwa ajui dem ajui kufua akimchukua.
Nigundue hivyo mimi siku mbili naenda dai.
Hajui, si alijua kwa ndoa.
How?
Kuna mwingine ambaye yani ameishi
How vipi? Si wakati mna date ni ile kwa ile akikuja home wewe, si kwa sababu amekuja nini mnafanya hivyo.
Alafu
Hakuwajua.
Ah, huyu mwanaume hakufungua macho.
kwa zile conversation za dates kule hawakuongea mambo
Utaona. Utaona.
Hakuongea hizo story.
hayo.
So alijua kabisa,
Walikuwa wanakula maisha tu.
Sasa mwanaume hakuchukua time yake vizuri.
Anashangaa si tupike, anaambiwa
Hapo sasa.
Hakuchukua time yake vizuri. Yeye alikuwa tu excited, eh.
sasa fikiria hiyo time ya dating. Sasa angegundua time ya dating.
Getting.
Dating kumaanisha anafaa kumwacha hiyo time.
Kama anaona hiyo si class, si mtu anatafuta, si ni sawa kumwacha. Atapata type yake mwenye atampenda vile yako.
Mwenye hajui kupika.
Kuna atampata.
Hey.
Yuko atampata.
mwenye hajui kupika sasa. Na kuna
Kama
Jifunze.
wengine
watafundishana in the process ni sawa.
Jifunze, jifunze.
kuna wengine ambao yani wameishi kwa maisha yao kila siku chakula hakikosi nyama maisha yao yote. Alafu unakuja pata na wewe ndio unamuoa, apige omena, apige chakula cha kufulia.
Boilo boilo.
Yani anaona yani anateswa kabisa, kuteswa kuteswa.
Nenda naye pole pole, mwishowe atazoea. Sisi nyama ilikuwa ukiziona nyama, there's a special occasion sana hapo kwa nyumba.
Ni Christmas.
Mwanzo watu wanaoneza na nyama kuku amechinjwa kwa mgeni and you will eat the marondo and the kichwa alone, my friend. Ama uchoche supu ya nazi peke yake.
Kabisa marondo.
Nyama yote inaenda kwa mgeni.
Nyama inaenda kwa mgeni.
Yeah, mgeni anaenjoy.
Kumbe mtu amezoea ni daily. This is a daily routine. Nyama nyingine ilikuwa ikija hapo ni
Alafu hiyo tabia kuwa yani kuku basi hatuwakuli wenyewe kuku mpaka
Na
kuku wa mpaka
mgeni mpaka
Mkija mgeni ndo muwale.
mgeni.
achinjiwe yeye, kisha unapata marondo na
Yeah.
ama wawe wagonjwa au kuku ndio mpate.
kichwa.
Ndo mwambie mchinje.
Sasa ugonjwa basi ndio una enjoy, unasema
Jere jere kawari.
Mtu ameishi maisha magumu.
unapika makuku.
Watu wameishi maisha magumu, watu wameishi maisha kuwa sahani ya kaure ni ya mgeni peke yake.
Sasa imagine the lives our parents lived.
Hivyo.
Hata baba hasaviwi na hiyo sahani.
Safi.
Yani kaure
Sasa imagine the lives our parents lived. Hii ni yetu sisi. Imagine sasa ni wao waliishi.
afu sasa tuna ile ambayo watoto wetu nao ni waishi.
Watu wametoka far.
Ni waishi sasa.
So unaona maisha venye yanakaa. So sasa ndo mzazi wako akija akikutembelea kwa mfano yote msa umeoa nini, akija akikutembelea kwako yeye atakuwa sana shangaa. What is happening in this house? Juu unashiki yani majenzi hawa, yani maisha venye anaenda si venye amezoea. Si venye watu walikuwa wana behave kwa yeye, venye alikuwa ana behave kwa mume wake, anacheki yeye.
Ni kweli.
Akiona hata watoto wangu hawako hivyo, wajukuu wako tofauti. Jukuu anamuongelesha mamangu kizungu.
Kizungu.
Hivyo.
Alafu kuna vile
Ino ni mnanena noni we.
No, ni we.
alafu pia ni ile wazazi.
Sema chandawa.
Unajua wazazi wanainadi ili jina lake la ukoni aitwe nalo. Wewe mnamuita mechacha Noel, Noel, jui aliteje Noel.
Lazima. Gwyneth.
Uchula we. Uchula. Ifachula.
Ronowela bel rapako.
Noel akwende wakwako.
Unamanya chula.
Taki kwa mchula. Ile yako. Sasa ni Ramadhani. Sasa ni Ramadhani ati ya kwa tuti bakuri ukala. Ukala Muislamu kwa tuti. Ati bedi ya Abdalla Chula.
Atu Abdalla Chula.
Ama ndo Abubakar Chula. Ah, wewe bwana.
Nagenda.
Kabla sisi tusiache bwana kwa Waislamu.
Hapo kando, hapo mbele mbele hapo Western hapo.
Tunafa Omar Mlewa.
Hapo Western hapo ana ita Abdul Karim Wafula. Bro.
Ah, baby.
Yusuf Otis. Ah, nini?
Nini bye.
Ai.
Acha nyamaza, ningesema mtinda lakini acha ninyamaze tu.
Oh. Okay. Okay, guys, thank you. Thank you so much for joining us today. Thank you so much. Sini tukutane bwana, and we really love you guys. Continue supporting us. Yeah. Wanja tufungie tu.
Thank you so much for watching.
Birthday girl.
Yeah, bado niko birthday mood.
Imeisha birthday imeisha.
Lakini bado happiness bado, it's still new, bado tuko.
Bado mwezi new, bado mwezi new.
Aha. So thank you so much for watching. If you are a New subscriber, welcome to the family. If you're a returning subscriber, well, thank you so much for coming back and welcome back again and again. Make sure you comment, like, and subscribe, and we'll see you in the next episode. Bye.
Maliza basi yamba.